Kutoka Dar es Salaam mpaka mji kasoro bahari mkoani Morogoro, lakini bado haijatosha, kutoka Morogoro mpaka hapa Mikumi, hifadhi ya taifa ambayo imejaa vivutio vingi na mnyama simba, mnyama mwenyewe pia yuko hapa Mikumi. Lipi limetuleta hapa? Ni tukio kubwa la kihistoria. Moja ni uzinduzi wa hamasa kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 3 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini jambo la pili hapa Mikumi kubwa iliyotuleta pia ni uzinduzi wa uzi mpya wa klabu ya Simba ambao utatumika kwa msimu ujao wa mwaka 2024-25. Mtazamaji wa Mpenja TV, nataka nikuonyeshe tu namna hali ilivyo. Wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wametoka kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Morogoro na wilaya zake. Magari mengi kweli kweli yameleta hapa wanachama kwa ajili ya kushuhudia vivutio, lakini pia kushuhudia uzinduzi huo wa jezi. Hapa yapo mengi yanafanyika. Moja, michezo mbalimbali itachezwa hapa ikiwa ni moja kati ya sehemu ya utalii, lakini jambo la pili ni katika kuvuta muda kuelekea kwenye uzinduzi ule wa jezi ama uzi ambao unatarajiwa kuzinduliwa hapo baadaye. Mashabiki na wanachama kama nilivyokujuza wako wengi, wametoka maeneo mbalimbali. Kauli mbiu yao ni moja tu, ubaya ubwela. Bana, mambo vipi kaka?
Oja ni aje? Ni poa.
Unaitwa nani kaka na unatokea wapi?
Naitwa Proper, natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, Dar es Salaam mpaka hapa hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Yes.
Kubwa hasa lililokuvutia kufika hapa ni nini?
Aisee, jambo linajieleza na nilipenda kuwa mtu wa kwanza kushuhudia jezi yangu. Niweke historia kuja Mikumi kuzindua jezi.
Labda kuelekea Simba Day ya tarehe 3, lipi hasa unalitarajia? Simba Sports Club mmefanya usajili mkubwa, mmefanya fumua fumua ya kufa mtu. Wewe kama shabiki leo umekuwa na hamu ya kuona jezi kuelekea kilele cha Simba Day, lakini lipi hasa kubwa ambalo unalitarajia wewe kama shabiki wa Simba Sports?
Kwanza nisiwe mnafiki kwa sababu unapofanya usajili, unapomsajili mchezaji maana yake unaamini umesajili mchezaji mzuri. Baadaye kuna matokeo kwenye pitch. Kuna wakati mchezaji anafaulu vizuri, kuna wakati mambo yanakuwa sio mazuri, lakini kwa sababu nina wachezaji ambao ni wadogo na uongozi wangu wameona wana uwezo, kwa naamini nitakuwa na wachezaji wazuri, nitafanya kitu kikubwa na cha tofauti. Kwa hiyo nitakuwa na Simba mpya kabisa ambayo itakuwa itafanya vitu vya ajabu, vitu vya hatari.
Leo umesafiri na treni ya SGR, umejisikiaje?
Yes. I say nimeenjoy. Binafsi nimeona kwamba kuna mtu alitoka alijaribu kufanya kitu, kitu kikaonekana. Tuna enjoy, tunajivunia mzee wetu alifanya vitu kweli. Na alikuwa anaona mbali na tumeona matunda yake.
Nikushukuru sana kaka, endelea kuenjoy.
Asante. Pamoja sana.
Mtazamaji, hao ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Tutazungumza nao mmoja mmoja, lakini kubwa ambalo limewaleta hapa ni uzinduzi wa jezi, lakini pia kuzindua hamasa ya kuelekea wiki ya wananchi. Nikumbushe tu jezi ambazo zimetengenezwa na mzabuni Sunderland the only one. Wakati tukiwa tunaendelea hapa, tutamtafuta na yeye kuzungumza naye kwamba jezi za msimu huu tutarajie yapi katika ubunifu tofauti na msimu uliopita. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Labda salama. Kwa majina unaitwa nani shekhe wangu?
Naitwa Ali Rafael.
Kutokea wapi?
Nimetokea Mbezi huko Msakuzi karibu na Pande huko.
Mbezi jijini Dar es Salaam mpaka hapa hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Dar es Salaam, yeah.
Lipi hasa limekuhamasisha kufika hapa?
Ya, ni mambo mengi, unajua siku kama hii ya leo ni siku pekee sana kwa wanasimba na kutuhamasisha kuweza kuja hapa. Kuna mambo mengi. Kwanza ni mtoko wa mara moja kwa mwaka tukiwa tunajiandaa na Simba Day, siku pekee ya wanasimba. Kila aliyefanya anaiga, si siku ya mwananchi, si mambo gani, wote wanaiga. Sisi ni wanasimba, haijalishi imefanya vibaya, tukachukua nafasi ya tatu, tunabaki kuwa wanasimba na tunaipenda Simba popote ilipo, tupo.
Unatarajia lipi baadaye? Kuna uzinduzi wa jezi, kipi unatarajia kwenye uzi mpya ambao mtautumia kwenye msimu ujao?
Nina imani utakuwa mzuri sana, utakuwa mzuri wa kuvutia na kupendeza. Na utakavotoka lazima tununue uzi. Kama mimi nina uzi tatu, nazitarajia nizichukue zote.
Usajili umefanyika mpya, nini matarajio yako?
Ya usajili, wachezaji ni wazuri, wana viwango vizuri, ila tuwaombee Mungu wakliki kwa pamoja, wakae kwenye mfumo ili wafanye vizuri, kwa sababu hatuwezi kuchukua haraka haraka mafanikio ya wachezaji, kwa sababu sisi tumesajili wachezaji wengi sana kiasi kwamba timu tunaiunda upya. Kwa hiyo inabidi tuwe wavumilivu wana Simba, tuvumilie, tuwavumilie wachezaji, tusilaumu, kwa sababu lazima tupitie nyakati hizo. Wachezaji ni wengi, timu tuseme timu ni mpya kiufupi.
Nakushukuru sana kaka.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Matiko.
Unatokea wapi Joseph?
Dar es Salaam, Mbezi Msakuzi.
Umetokea Mbezi Msakuzi, umefika hapa Mikumi, hali umeionaje msafara mzima mpaka kufika hapa?
No comment.
No comment.
No comment.
Kwa nini no comment?
No comment.
Kwa nini no comment?
Mwenzangu kashamaliza.
Kashamaliza.
Kashamaliza yote.
Umefurahia ama hujafurahia?
Nimefurahia. Nimefurahia. Utaratibu wetu, uongozi umetufanyia utaratibu mzuri. Wote tumeweza kufika kwa usalama bila matatizo yoyote yaliyotokea. Yaani kwa kifupi nimefurahi.
Umefurahi.
Nimefurahi.
Unatamani furaha hii iendelee na msimu ujao kutokana na usajili pia mliofanya?
Inshallah, inshallah.
Ya, inshallah tuwape muda, maana wachezaji wote ni wageni.
Haya mambo lazima atakuja.
Tunawapa muda, hata kama msimu huu ikitokea tujachukua, tutawapa muda msimu ujao kwa sababu timu ndo mpya.
Tena mumwambie Baraka bwana.
Tunajenga timu.
Tumwambie Baraka, tumpe ujumbe ba.
Baraka Mpenja andae majina ya wachezaji wetu. Ajifunze vizuri majina magumu. Bro, majina yao magumu sana.
Majina.
Inabidi aende shule, arudi tena kule akasome vizuri majina.
Kwa hiyo Baraka Mpenja ajiandae.
Okay, Jeff huko.
Hii timu ikikaa vizuri, kuna mtu atakula 10.
Kifupi mwaka huu kuna watu watapimwa umri.
Mmesajili vijana.
Nasemaje? Timu ikikliki vizuri, wakakaa sawa, kuna watu watapimwa umri.
Kuna watu wanajivunia kwamba wamewachukulia wachezaji wenu.
Kwani unafikiri wewe una imani kuwa Simba wakiwa wanahitaji mchezaji wakawa wanamhitaji kweli? Wewe unaamini mchezaji anaweza akatoka Simba kaenda timu nyingine?
Wanasema msimu huu wamewapiku.
Hakuna. Ukiona mchezaji ametoka Simba ameenda timu nyingine, ujue haitajiki Simba.
Wanasema mzigo eti hamna.
Nani kasema?
Nasema mpaka wachezaji wamekimbia.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo bwana. Wewe hivi sehemu ambako hakuna hela unaweza ukavunja timu ukaondoa wachezaji zaidi ya 16 ukachukua wapya?
Haiwezekani.
Basi
Basi mzigo upo.
Au sio?
Mzigo upo.
pesa ipo baba, pesa ipo.
Nikushukuru sana.
Ila mwaka huu watu watapimwa umri.
Pia kuna 2, kuna 3 bila huko.
Niwatakie furaha nje huko.
Nje huko.
Watu watapimwa umri mwaka huu.
Zinakuja hapa. Mfano mzuri Simba Day. Simba Day tutakuwepo pale.
Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Safi, labda kwa majina kutambue nani na unatokea wapi, labda mwanachama wa tawi gani?
Kwa majina anaitwa Simon William Hiza, ni mwanachama wa Simba Bingwa Tanzania Manzese Argentina, ni katibu.
Manzese Argentina jijini Dar es Salaam mpaka hapa hifadhi ya taifa Mikumi. Kwanza zoezi hili umelipokeaje na leo ulivyofika hapa unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
Zoezi ni zuri kwa sababu leo ni siku ya uzinduzi wa Simba Day. Kuelekea kwenye kilele cha Simba Day, leo ndio siku maalum. Tumezindua siku ya Simba Day Morogoro mjini, tumetumia usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mjini kuja Mikumi tumetumia usafiri wa private.
Tuanzie hapo hapo kwenye treni. Ninyi kama mashabiki wa Simba mlipofika pale, uwekezaji mkubwa ambao umefanyika na serikali, mmejisikiaje?
Uwekezaji ni mkubwa, tunaipa pongezi serikali kwa sababu muda tuliotumia ni muda mchache. Tumetumia takriban dakika kama 90 na tumetoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo tunaipa pongezi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naam.
Umesafiri, msafara umekuwa na hamasa kubwa, Morogoro umepokelewa na mashabiki wenzenu na wanachama na umefika hapa. Hali hii inakupa hamsha gani wewe kama mwanachama na shabiki kuelekea msimu ujao?
Ya hali ni kana kwamba inatupa funzo au fundisho kuelekea msimu huu kwamba Simba tuna matarajio ya kupata kitu kizuri katika msimu huu. Wanachama, mashabiki wana kiu na nia ya kupata mafanikio, kupata ubingwa, kupata kila kitu katika msimu huu, kuanzia kombe ya kesho kutwa, ngao ya jamii, kombe la FA, ligi ya shirikisho na NBC Premier League.
Baadaye tuna zoezi kubwa hapa la uzinduzi wa jezi ya msimu mpya ya timu yenu. Lipi unalitarajia kama mwanachama na shabiki, ikiwa tayari mna Sunderland ameshawatengenezea jezi za misimu iliyopita? Lipi mnalitarajia kwa baadaye?
Sunderland the only one. Kwanza nampa pongezi kwa sababu gani? Yeye anazindua jezi siku ambayo ni maalum. Anazindua jezi kipindi ambacho na Simba tuna shauku kupata jezi na jezi zake ni nzuri. Mfano hii niliyovaa ni ya msimu uliopita. Ubora wake ni kama leo ndo nimeinunua, kama leo ni mpya. Lakini uzi wa mwaka huu tunasema weka mbali na watoto, ubaya ubwela.
Asante sana kaka.
Nashukuru kaka.
Mtazamaji wa Mpenja TV, kama nilivyokujuza, hapa ni hifadhi ya Mikumi mkoani Morogoro. Kubwa hapa ni uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day, lakini pia uzinduzi wa uzi mpya wa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club wata utumia hapo msimu wa 2024-25. Nimekwambia Mpenja TV tuko hapa kukusogezea yote ambayo yanajiri hapa Mikumi. Usikae mbali na sisi, tutakuwa sako kwa bako kuhakikisha yote unayapata. Twende kwa msemaji pale wa klabu ya Simba Ahmed Ali ambaye naye amefika na anapata picha na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba akiwa amepiga uzi wake wa ubaya ubwela, akiwa anapakata mtoto, semaji akiwa amempakata mtoto na anamwambia hapa ni ubaya ubwela. Hii ni mashabiki wa club ya kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day pamoja na uzinduzi wa yes. Na semaji amefika hapa.
Basi. Jamani, dalea.
Semaji unalea semaji.
Katoto kanaita Ubwela.
Kanaitwa semaji, tumefika Mikumi hapa na katoto kamekuja hapa kanalia.
Ubwela. Ubwela kausha basi. Ubwela kachachama nini sasa? Hebu tulia tufurahie nchi wewe Ubwela. Kaubwela.
Umempatia na jina kabisa.
Kaubwela.
Semaji
Ubwela mtu maridadi basi tu.
au jina limemnyamazisha.
Mtoto. Nenda kwa mama. Mama Ubwela.
Semaji umefika Mikumi sasa, hali ni kubwa ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Unazungumziaje hali hii mpaka hivi sasa kutokea pale Dar es Salaam mpaka hapa?
Umesemaje?
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa hamasa imekuwa ni kubwa. Morogoro umepokelewa kwa mapokezi makubwa, lakini hapa Mikumi pia ni kama vile walikuwepo watu, mnaona watu ni wengi na wamejitokeza kwa hamasa kubwa. Semaji, hili linakupa motisha gani kuelekea Simba Day, lakini kuelekea msimu mpya?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tumekuja mpaka Morogoro mjini na jambo letu limekwenda vizuri, kwa maana uzinduzi wa wiki ya Simba, wana Simba wamefurahi pakubwa, uzinduzi umekuwa kihistoria. Morogoro imeshuhudia jambo kubwa likifanyika katika ardhi yao. Niwashukuru na kuwapongeza wana Morogoro kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutupokea na kufanya maandalizi makubwa. Lakini kwa sasa tuko Mikumi hapa na kama ratiba inavyosema tunacheza mechi moja ya kirafiki wana Simba wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kufurahia, na baada ya hapo tunakwenda kwenye tukio linalofuata, tukio la uzinduzi wa jezi. Uzinduzi wa wiki ya Simba kwa ujumla imefana sana, imetikisa namna ambavyo tulipanga iwe, na kila kitu kimekwenda gwede gwede.
Semaji, pale Dar es Salaam stesheni walijitokeza watu wengi sana kuliko hata ambavyo mmetarajia, lakini hiyo haikutosha. Pamoja na wengine bahati mbaya walibaki na umewaomba radhi kwamba hamkutegemea mapokezi haya, lakini hapa pia bado wamejitokeza na zipo taarifa karibu gari 6 wale ambao walikuwa wamebaki stesheni wamekodi gari wamefika hapa. Hili kama viongozi mnalipokeaje?
Tusingeweza kuchukua wote, hilo ndo ukweli. Waliokuja wamekuja. Hii ni kama mazishi, faradhi kifaya, wachache wanawakilisha wengi. Kwa hiyo waliokuja tosha wamekuja na jambo limekwenda sawa sawa. Waliokosa tusubiri wakati mwingine. Simba haiishiwi matukio, watapata nafasi nyingine siku nyingine. Tuombe radhi tu kwa usumbufu uliojitokeza, lakini ukweli ni kwamba tusingeweza kubeba watu wote, na tuliweka wazi kwamba watakaopata watapata. Sisi tayari tulikuwa na idadi yetu na idadi ikatimia, treni imeanza safari, na kuna wengine wakaamua kujilipia na wengine wakaamua kukodi magari kwa ajili ya kuifuata Simba yao. Hayo ndiyo mapenzi ya dhati na timu yao. Lakini kuna wengine wametoka Morogoro wameungana na Simba, na kuna wengine tawi la Simba Mikumi hapa hapa wameungana na sisi. Kwa hiyo kiujumla jambo limekwenda sawa sawa sana, hakuna kasoro ya aina yeyote ile. Tukio limeandaliwa vizuri na limekwenda vizuri.
Ku organize watu kama hawa wapatao 500 sio jambo dogo, lakini kwa upande wetu kila kitu kimekwenda sawa sawa na tunafurahia mtiririko wa matukio.
Ipo mikoa ambayo inatamani kuendeleza hii hamasa baada ya Morogoro, labda lipi ambalo mmepanga kuendeleza hamasa kuelekea tarehe 3?
Baada hapa tunarejea Dar es Salaam, matukio yaliyobaki yote yatakuwa Dar es Salaam, lakini uzinduzi wa wiki ya Simba nyingine mwakani pengine tutakwenda mkoa mwingine, lakini kwa sasa uzinduzi umefanyika Morogoro na hii ni kwa mara ya kwanza uzinduzi wa wiki ya Simba unafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na baada hapa sasa mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, kama dunia itakuwepo, tutakwenda kufanya uzinduzi katika mkoa mwingine.
Semaji la mwisho kabisa, baada ya uzinduzi wa jezi hii leo, nini wanachama wategemee? Upatikanaji wa jezi wa uhakika ama wanatakiwa wawahi haraka sana?
Tutegemee makubwa. Jezi zinapatikana katika maduka yote yanayouza jezi, kwa maana ya maduka ya Sandaland nchi nzima yanauza jezi, maduka ya Vunja Bei nchi nzima yanauza jezi, pamoja na wauzaji wengine wadogo wadogo pia jezi zinapatikana. Wauzaji wale small retail wale nao vile vile jezi wanazo. Kwa hiyo zikishazinduliwa tu pap, jezi zitapatikana madukani kote nchi nzima kwa wakati huo huo.
Kuwahi tiketi kuelekea Simba Day, unawaambiaje wanachama?
Ndio jambo la msingi sana, kila mwana Simba ahakikishe ananunua tiketi yake mapema. Yoyote ambaye ana mpango wa kwenda uwanjani anunue tiketi yake sasa kwa ajili ya kwenda uwanjani.
Misri tumeshuhudia goli 3, ndio ubaya ubwela umeanza.
Huo ni mtoto wa Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela mwenyewe itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 na Ubaya Ubwela mkubwa utakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Nikushukuru sana semaji.
Asante.